Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mambo vipi ndugu yangu, rafiki na jamaa popote pale ulipo, ni furaha yangu kubwa kabisa kusema asante Mungu kwa sababu pumzi tunayo, afya tunayo na majukumu tunaenda nayo kama ilivyo kawaida. Karibu sana muungwana hapa Gilly Bonny Online TV. Yako mengi ya kusikia katika kurasa za mwanzo na za mwisho kwenye magazeti yetu ya Tanzania leo, ikiwa ni Friday, siku ya Ijumaa ya tarehe 15 mwezi March, mwezi wa 3 2019. Nitaanza kulikamata gazeti Nipashe mikononi mwangu. Habari kubwa kabisa ni ile inayosema Spika afunguka kufyeka mshahara posho za LISSU. Spika afunguka kufyeka mshahara posho za LISSU. Yaliyomo mabilioni yaokolewa matibabu ya figo nje. Mbowe wenzake wasomewa upya mashtaka. DPP awaumbua polisi, asimulia walivyo mbambikizia mfanyabiashara kesi ya mauaji baada ya kumpoka fedha zake. Joshua Nassary apoteza ubunge. Askari polisi afia baa akiwa amelewa chakari. Hilo ni gazeti Nipashe ukurasa wa mwanzo linazo taarifa. Ukurasa wa mwisho gazeti hili linaandika Mourinho akubali Zidane. Duma awapeleka Simba robo fainali. Yanga Lipuli itakufa hivi, itashuka Samora bila ya jibu Dante. Alafu ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Habari Leo linaandika aliyebambikizwa kesi ya mauaji aokolewa na JPM. Waziri atishia kufuta wakala wa chakula. Mabasi ya mwendo kasi sasa kaa la moto. CAF watangaza sera mpya. Maalim Seif matatani. Ufuta dhahabu ya kijani inayoipaisha Kilwa. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Zahera hatangaza vita, rekodi kibao ligi ya mabingwa Ulaya. Julio Matola waitahadharisha Simba. Ukurasa wa mwanzo gazeti Uhuru ndugu zangu linachapisha sababu saba mataifa ya Ulaya kumwaga mabilioni Tanzania. Baadhi kama Ireland, Uingereza wamwaga fedha nyingi kuliko ahadi zao. Tanzania Kwanza, Rais Dr. Magufuli akiteta jambo na mwenyekiti wa Chadema. Lukuvi awatangazia kiama maafisa ardhi wanaoficha mafaili ya watu. Kisa Joshua Nassary kuvuliwa ubunge, polisi afariki kiajabu ba. Alafu kimbilio la wanyonge JPM mwokoa aliyebambikizwa kesi ya mauaji. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika aibu yao AC Vita FC. Alafu sarakasi uchaguzi Yanga zaendelea, wanachama kutoa tamko leo. Kesi ya Wambura yapigwa kalenda. Gazeti Tanzania Fikra Kinifu Ijumaa leo linaandika Nassary avuliwa ubunge akiwa kazini. Spika asema hakuhudhuria mikutano ya bunge mitatu mfululizo. Yeye adai alikuwa akimuuguza mkewe, alitoa taarifa bungeni. Dawa za mitishamba chanzo ugonjwa wa figo. Kina Mbowe wasomewa upya mashtaka. Kodi maghorofa ya vijijini shilingi 20,000. England waweka historia ya ligi mabingwa. Ukurasa wa mwisho gazeti Mtanzania Fikra Kinifu linaandika Kyle hakutaka kumuita mwanae Stormy. Ubutu Mastreka AC Vita ugenini kuibeba Simba kesho. Aliyempa jeuri Mwinyi Zahera Yanga hadharani. Tanzania Daima sauti ya watu gazeti hili linaandika LISSU kwenye mateso mapya, akusudia kumshtaki Spika Ndugai, katibu wa bunge Kigaigai. Alafu polisi akutwa ba amekufa, alia kuondolewa kizazi bila ridhaa, alia kuondolewa kizazi bila ridhaa. Siri ya ushindi Yanga hii hapa. Joshua Nassary avuliwa ubunge akitekeleza majukumu. Mbowe matiko kila kitu hadharani leo. Kesi yao yapewa hakimu mwingine. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Mona Lisa alashavu lingine. Siri ya ushindi Yanga hii hapa. Timu ya judo Zanzibar yatakiwa kufanya kweli Afrika Mashariki. Simba hakuna kulala, Makamba kuongoza mashabiki 60,000 mazoezi AC Vita, ulinzi mkali. Gazeti Mwananchi nalikamata mikononi mwangu linachapisha taarifa kubwa kabisa. Mbunge Chadema ang'olewa. Spika Ndugai atangaza kumvua ubunge wa kwa utoro, mwenyewe ajieleza.
Asema atachukua hatua. Neki yasema uchaguzi mdogo utafanyika. Simba itapenya hapa AS Vita. DPP awafutia wawili mashtaka ya mauaji. Lipumba awashukia Chadema, Maalim Seif na Lowassa. Boeing yazua ndege zote za 737 Max 8 kupaa. Alafu matumaini mapya kwa aliyepofushwa macho Kibiti. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Simba itapenya hapa kwa AS Vita. Liverpool, Man United zafanya maajabu Ulaya. Serengeti kupewa makali Qatar. Gazeti la Jiji Leo linachapisha taarifa inayosema mbunge Chadema anyang'anywa jimbo. Alafu waziri Hasuna aigiza Hasunga aagiza NFRA kununua tani 500,000 za mahindi. Dakika 90 za kufa au kupona da michezo hii. ATCL ya watoa hofu wa Tanzania kuhusu ubora wa ndege zake za Boeing. Mbinu chafu yatumika wenye magari IT. Haya, gazeti la Jiji la hizo taarifa ukurasa mwisho linaandika zimebaki siku 30 AFCON ile ya umri wa miaka ya chini ya umri wa miaka 17. Alafu dakika 90 za kufa au kupona. Haya, wakati ambapo nahitimisha hapa, wacha niangalie magazeti ya kimichezo na burudani ndugu zangu, ambayo yamechapishwa leo hii Ijumaa. Bingwa litakuwa la kwanza kukamatwa mikononi mwangu linaandika Authemc Fantastic atinga taifa usiku kama ninja, walinzi wapigwa butwa, alamba tamba AC Vita Kwishnei. Mwandishi ametisha. AS Vita noma yashusha kontena la jezi. Yanga njaa kwisha, mashabiki waishio ghaibuni wacharuka kuichangia timu yao, wakasema wamechoka kubezwa na Simba, dola zazidi kumiminika. Alafu wazee Simba waingia msituni, Zaera apangua hujuma. Gazeti hili ukurasa mwisho linaandika Manchester United ya mponza Neymar, Mourinho apotezea kutoswa Real Madrid. Umeipata hii? Timu za EPL zatajwa kuitabiria Barcelona ubingwa UEFA. Haya, tukisongea mbele na gazeti Mwanaspoti linaandika Okwi abebeshwa zigo zito Msimbazi, Shishimbi atoroshwa usiku Simba, mastaa wamwagiwa mamilioni, kwisha hadi Messi hakubali mavitu ya Ronaldo. He, Ndemla siku zake zahesabika Jangwani. Alafu Kibaden akumbe sio uwanja tu, hata nje anatisha. Tukilikamata gazeti hili ukurasa mwisho linaandika usiyempenda huyo kaja. Gazeti jingine gani tumalize nalo hapa Ijumaa leo? Ijumaa anasema he, wapiga kura washtuka Nassary kuvuliwa ubunge. Alafu Zari noma anunua gari la kifahari duniani, ni ndege iliyotembea ardhini, thamani yake ni ndege inayotembea ardhini, thamani yake usipime. Gazeti hili ukurasa mwisho linaandika Simba na AS Vita, hii ni vita ya bilioni 1.5. Amar anza kuitabiria Arsenal. Bwana ni kabla sikuhitimisha na kamata hii ya mwisho nasema Ronaldo Juventus wamenisajili kwa kazi hii. Ronaldo Juventus wamenisajili kwa kazi hii. Bwana, nahitimisha namna hiyo sehemu ya magazetini hii hapa Gilly Bonny Online TV kwa siku hii ya leo. Kikubwa ni shukrani kwa ambaye umekuwa mwanafamilia wa Gilly Bonny Online TV, kwa ambaye bado hakisha basi ndugu yangu unabofya ile kengele ya notification, una subscribe na kisha una like. Hii inakusaidia wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka kila siku. Nikutakie weekend njema ya Ijumaa ambayo tumeianza leo ikiwa ni tarehe ya 15 mwezi wa 3 2019. Mungu akubariki sana Mungu popote pale ulipo. Usisahau kwamba kila siku asubuhi tunaweka magazeti haya na unayapata kupitia Gilly Bonny Online TV. Nakupenda na nikutakie wakati mwema. Bye bye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.